Pita Instagram huko pia, mkongwe wa muziki, dada wa muziki ambaye alishape tasnia ikanyooka kwenye unyoofu fulani hivi wa kueleweka sana, namzungumzia Ray C. Amezungumza na kufunguka nini hasa sababu za yeye kuhamia Paris. Dada yetu Ray C yuko Ufaransa kwa muda mrefu sana na ameamua kuzungumza kwa kirefu kidogo kuhusiana na mpango wake huu hapo na mitikasi yake mingine mingine. Ray C alikuwa kidogo na matatizo ya kiafya na sasa hivi afya yake inaonekana kuimarika kwa sababu kuna baadhi ya vitu havikuwa vinaenda sawa kwa upande wake, lakini yuko sawa sana na ametusanua pia leo kwa nini hasa aliamua kuhamia Ufaransa. Hii ni video clip ya dakika 2 ikionyesha Ray C akizungumza kuhusiana na swala hilo. Nimekusogezea pia hapa kupitia Spotlight uweze kufahamu nini hasa sababu ya dada mkubwa kuweza kuhama, yani kuhamia Paris moja kwa moja. So shuhudia hapa nini ambacho amekizungumza, lakini tuachie maoni yako pale. Ungetamani kumuona dada yetu akirudi kwenye muziki tena? Tuandikie maoni yako pale ST Bongo TV Instagram, lakini pia X zamani Twitter na Facebook pia tuandikie comment yako. Ungependa kumuona dada mkubwa akirudi kwenye muziki? Fanya hivyo sasa hivi. Hiyo ni story kumuhusu dada mkubwa au gwiji Ray C ambaye ameamua kufunguka hilo. Maswali yako yote ulikuwa ukijiuliza yamejibiwa kupitia hii video clip.
Ambao wanataka kujua labda ilikuwaje mpaka nikaamua kuondoka Tanzania. Kama mnavyojua mimi nilipitia matatizo, mtihani mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba niliweza kusimama tena. Nika 2018 hapo 17 nikarudi zangu studio, nikaanza kurekodi, kufanya kazi, umeona, nikatoa nyimbo, lakini bado nilikuwa sina amani ya moyo. Yaani nilikuwa nahitaji kuheal, kupona kwenye moyo. Unajua unaweza ukapona tu physically, lakini moyo bado una mambo mengi. Kwa hiyo nikasema mimi kupona yani kwenye moyo, yani nipate amani ya moyo, inabidi niondoke hapo. Kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kuona yani sawa nafanya vizuri, nimerudi vizuri, lakini bado watu kama hawanichukulii serious, umeona? Nikaona unajua nini? Huwezi kuibembeleza heshima. Itakuja tu. Itakuja tu. Sasa kwa muda huo wakati najitafuta nikasema no. Mimi ni mtu wa masafari, mimi nishasafiri sana, mimi nishazunguka sana dunia. Mimi ni Ray C bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu kanitoa, Mungu. Watu wamesema, lakini mimi Mungu amenitoa kwenye shimo. Atakuwa na sababu na mimi. Nilipiga goti nikamwambia Mungu, naomba unitoe kwenye nchi. Nikatulie mbali, unipeleke mbali, nikaheal, nikapone kiimani, nirudi tena mimi kama mimi, tena unipandishe niwe juu zaidi, ili wale waliokuwa wananidharau waone nguvu yako kupitia maisha yao.
Spotlight.